Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Niwakaribishe katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumanne, wiki ya kwanza ya Majilio. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 10, na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ile ya 10 mstari ule wa 21 hadi ule wa 24. Basi baada ya kuyasoma masomo hayo, nikualike tutafakari neno hili la Mungu na la uzima ambalo linatoka katika injili yetu ya leo, yaani mwinjili Luka ile sura ya 10 mstari wa 22. Na neno hilo linasema hivi: wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Kutoa ushiriki na Mungu ili kuwa sehemu salama. Yesu anasema siri hiyo katika injili ya leo. Siri hii ni kuwa kama watoto wachanga. Mtoto mchanga huamini yote kuwa salama anapokuwa mikononi mwa wazazi wake. Mtoto mchanga kamwe hawezi kuacha kutabasamu hata kama akiwa mikononi mwa mtu mwovu na katili. Maana yake ni kwamba mtoto mchanga mara zote ana mtazamo chanya. Hii ndiyo hekima iliyofichwa ndani ya watoto wachanga. Yesu anatutaka kuwa na unyenyekevu huu katika kuamini yote kuwa salama mikononi mwake na mwa Mungu. Na Yesu saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, namshukuru Baba Bwana kwa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Injili Luka ile sura 10 mstari wa 21. Ndugu yangu unayesafiri nami katika tafakari hii, leo Yesu anatufunulia jambo la pekee sana. Kwanza kabisa ni yeye tu aliyekabidhiwa yote na Mungu. Pili, hatuwezi kumjua Mungu Baba pasipo yeye Mwana, yaani Yesu Kristo. Kwa maana hiyo kuwa na Yesu ni kuwa kwenye mikono salama. Na Yesu akasema, nimekabidhiwa yote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye Mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Mwinjili Luka ile sura 10 mstari ule wa 22. Swali ni hili: je, ulipo na ulipojikabidhi kuna usalama? Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mwinjili Yohana ile sura ya 15 mstari ule wa 5b. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama. Mithali ile ya 18 mstari ule wa 10. Tuombe. E Yesu mwana wa Adamu, na kuamini. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Bariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Jumanne njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako. Like, subscribe, comment. Lakini zaidi tuendelee kumega mkate pamoja. Asante.